Ehe, ndio.
Bwana mkubwa.
Ehe, sema.
Salama kabisa. Habari ya mishughuliko?
Bwana, habari ya mshughuliko nzuri.
Pole na mihangaiko ya hapa na pale.
Mungu anatusaidia, ndio maana tuko Ifakara leo.
Insha Allah, insha Allah.
Tukiwa tunashuhudia bao, basi nikusikilize kaka, unaifahamu 49 umewahi sikia?
Okay. 49 nimewahi kuisikia.
Kwanza unaitwa nani kaka? Maana watu watasema da, tunaongea na nani?
Okay, sawa kabisa, sawa. Mimi bwana ninaitwa bwana Saidi Libenanga.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa hapa Ifakara.
Hapa hapa.
Katika kijiji hiki cha Kining'ina.
Kining'ina. Sawa sawa. 49 unaifahamu?
Vizuri kabisa, 49 naifahamu vizuri. 49 ni dawa za miti shamba.
Sawa sawa.
Ambazo zenyewe kama alivyokuwa akizungumza bwana huyu bwana Haji Mpapai kwamba 49 yenyewe imetengenezwa katika miti mbalimbali.
Mpapai. Ndio.
Ndani ya miti hiyo imechanganyishwa na matunda na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo 49 kwa ufupi kwamba naitambua 49.
Sawa sawa. Na kuna mtu yeyote uliyemsikia ametibiwa kwa hiyo au anatumia A49 na maendeleo yake?
Aha, vyema sana. Kwa hapa kama hapa kuna, lakini 49 yenyewe wakati akitembea katika Mngeta na Mawala, Mbingu, Chita pamoja na vijiji vingine ninaisikia na kuna washuhuda ambayo wakishuhudia kabisa live Wakiitumia na mafanikio yake Yanaonekana.
Wako wameitumia. yameonekana.
Kwa hiyo kwa ujumla 49 ni nzuri sana.
Inafanya kazi.
Yaani inafanya kazi vizuri kabisa. Na kifupi kwamba 49 yenyewe ninafanya kazi vizuri, ila tu tunamuombea kheri na baraka bwana Dr. Msigwa huko aliko, aendelee kuidumisha zaidi na aweze kuimwaga kama jinsi ilivyo, aimwage nyingi zaidi, kwa sababu sisi wa Tanzania sasa hivi tumekabiliana katika swala zima la magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo Dr. Msigwa kama Msigwa ndo amekuwa mkombozi wetu kwa sasa, kwa sababu 49 yenyewe inafanya kazi vizuri kabisa.
Haya. Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia kaka akitiririka, anatiririka, anaijua kabisa 49 inayofanya kazi. Huku ni anasema changamoto ni kwamba iongezwe kwa wingi sana, iletwe huku, kwa sababu sasa hivi jamii bwana, tumekumbwa na maradhi mbalimbali. Nadhani unakumbuka msongamano kule kwa babu. Kwa hiyo ajipange, si ndio? Basi tunaachana kama hivi jamani, kila laheri au
Asante sana, mimi nawatakia kila la heri.
Haya wazee wangu, haya, kila laheri, tuendelea mitaani tena.
Haya, asante sana.